Yes, bana, sakata la mdhamini mwenza wa ligi kuu soka Tanzania Bara GSM kujiondoa bado linaendelea kutengeneza headlines, na imetoka barua ambayo GSM waliandika kwenda katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, ikieleza kinaga ubaga ambacho kimepelekea wao kujiondoa katika mkataba huo ama kuvunja mkataba huo. Barua ni ndefu na imeandikwa kwa Kiingereza, lakini moja kati ya vipengele ambavyo vimesababisha GSM kujiondoa, wao wameitaja klabu ya soka ya Simba kwamba kutotimiza ama kuto uconduct mkataba huo baina ya GSM pamoja na shirikisho. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo imeweza kutokea, lakini kitu kingine ambacho kimekuja sasa kwenye headlines, hawa GSM wakati wanasaini mkataba huo na makubaliano hayo, walionekana kushika ile hundi ya fedha ambazo zilitolewa hadharani na ilionekana kiasi ambacho kimeweza kuandikwa pale na ikaweza kuingia katika makubaliano hayo. Lakini sasa mpaka GSM wanafikia hatua ya kuvunja mkataba huu, vilabu ambavyo vimevaa logo hiyo ya mdhamini, kwa sababu kama tunavyojua kuna vilabu 15 ambavyo wao wenyewe walikubaliana kwamba watavaa logo hiyo except Simba Sports Club. Kwa hiyo katika miezi miwili iliyopita vilabu 15 vya ligi kuu vilivaa logo ya GSM kama njia ya kuweza kupromote na kukubaliana na mkataba huo, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, vilabu hivyo 15 havijapata malipo yoyote kutokana na kuvaa logo hiyo, ama havijapata manufaa na faida yoyote kutokana na mkataba huo baina ya GSM pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Sasa repercussions zake zikoje? Yaani matokeo yake ni yapi? Yaani effect yake itakuwaje? Kwa sababu vilabu wao wametimiza wajibu wao, lakini mpaka hivi sasa hawajapokea malipo yoyote ama hawajapokea maslahi yoyote kutokea kwa GSM. Hebu tusikilize wanasheria wao wanalizungumziaje swala hili la GSM kutoweza kulipa mpaka hivi sasa.
Tarehe 14 Disemba 2022 wamekaa kimya hadi leo na sababu zingine zote. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba moja, kwenye kila mkataba huu unakuwa na viini vya mkataba, kwa maana kama GSM haya aliyoeleza manne kati ya mengi ambayo amesema yalikuwa ni sehemu ya kiini cha mkataba, basi ana haki ya kuvunja huu mkataba, kwa maana kiini cha msingi hakijatekelezwa kwa mujibu wa sheria, yaani zile key terms of the contract, kwa sababu mkataba huu ulikuwa ni kwa ajili ya branding zake pamoja na nembo zake kuvaliwa na wachezaji, lakini branding pia kufanyika wakati wa uwanja, ambapo wanasema hivi vitu havijatekelezwa. Lakini upande wa TFF ni kwamba wao wanasema kwa vilabu 15 vilikuwa vimevaa nembo na pia mechi zingine nyingi brand za GSM zilikuwa zikionekana.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho upande wa TFF wanakizungumzia ni ya kwamba vilabu vyote vilivyovaa na kufanya branding vilikuwa havijalipwa chochote. Kwa mantiki hiyo, kama vilikuwa havijalipwa chochote, basi upande wa GSM pia alishindwa kutekeleza jukumu lake hilo, kwa sababu kama wao walivaa na hawakulipwa, basi TFF alipaswa awe na hela tayari standby kwa ajili ya kuwalipa vilabu.
Kwa hiyo sasa katika hilo nani hapo wa kulaumiwa? Manake TFF wao ndio waliingia mkataba na GSM na vilabu hivi ni mwanachama wa TFF, wao wametekeleza tu maagizo ambao wamepewa na wakubwa wao. Huoni kwamba hapo TFF sasa inabidi wavilipe vilabu hao? TFF wao ndio inapaswa sasa wakae chini na GSM kulipa fedha katika hiyo miezi mitatu ambapo vilabu hivi 15 vimetumikia mkataba huo.
Hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba TFF kama kanuni zinavyoeleza ndio mwenye jukumu kubwa la kusimamia vilabu, lakini ligi pia ikisimamiwa na bodi ya ligi. Wao walipaswa kimsingi wakati wa kusaini mkataba wawe na hela ya advance au na kiasi fulani cha hela ambacho wangepaswa kutangulizia vilabu kwa miezi mitatu hiyo. Kwa hiyo vilabu vitapaswa vimdai TFF, maana yeye ndo alimleta mdhamini, yeye ndo alikubaliana naye, lakini wao walikuwa wameshaambiwa mgawanyo utakuwaje, basi ile haki yao wanapaswa kuidai ambao wametumikia kwa miezi mitatu.
Kwa hiyo mwisho wa hili katika hili sasa, wakili Chacha, nini wito wako, nini ushauri wako juu ya mikataba ambayo TFF wanaingia na wadhamini mbalimbali ambao wanaidhamini ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania?
Mimi niseme bayana ya kwamba TFF wasiingie mikataba kwa mihemko, waingie mikataba yenye tija kwa ajili ya michezo, waingie mikataba yenye tija kwa ajili ya kusaidia vilabu ambavyo tunahitaji kwa kweli udhamini mkubwa, na wasiingie mikataba ambayo tu kwa ajili ya show up, kwa maana mikataba kwa ajili ya kuonyeshwa kwenye TV na mabango kwamba tumemaliza, lakini hamna ambacho kimewekwa, kwa sababu kwenye hili limetufundisha ambalo linasikitisha ya kwamba kama hakuna hela ambayo iliwekwa yoyote mpaka sasa na GSM upande wa TFF, na TFF wakaendelea kutumia ile logo na vilabu vikaendelea kuvaa, ni kitu ambacho kinasikitisha na kinavunja moyo upande wa
Naam, huyo ni mwanasheria akizungumza kupitia Sports Arena ya Wasafi FM. So far nafikiri umeweza kupata majibu yake juu ya kile ambacho kimeweza kuonekana, lakini pia ipo taarifa za chini chini kwamba kuna moja ya club hapa nchini Tanzania inajipanga kwenda kushtaki FIFA kwa kutopata hayo maslahi kutokea kwenye huo mkataba baina ya GSM pamoja na TFF, kwamba wao wanaenda FIFA kushtaki kwamba wameitangaza GSM kupitia jezi zao kwa takriban miezi miwili, alafu mkataba umekuja kuvunjika na hawajapata maslahi yoyote. Mind you, wakienda FIFA mambo yanaweza kuwa makubwa zaidi, kwa sababu GSM anaweza akawa hatarini kuweza kujihusisha na soka. Yaani GSM anaweza akawa banned kama itagundulika kwamba amefanya yeye makosa ama yeye yuko katika hatia, basi GSM anaweza akawa katika matatani kwenye kujihusisha na soka, kwa sababu hiyo ni FIFA tunazungumzia. Lakini pia kama TFF wanaweza nao wakawa matatani kupitia FIFA juu ya mambo haya ambayo wameingia na GSM. Kwa hiyo endapo kuna klabu itaenda FIFA, kuna mambo mengine makubwa ama matokeo yakawa mabaya zaidi kuliko haya ambayo tumeweza kuyashuhudia. All in all, kitu ambacho mimi naweza kukisema kupitia kwenye mkataba huu mara ya kwanza baada ya kuingiwa mkataba ulikuwa affected na mambo ya kishabiki. Ni mkataba ambao hatufahamu nia ya GSM kuweza kuingia mkataba huu, lakini baada tu ya kusainiwa mkataba tulianza kuona makamu mwenyekiti wa Young Africans akizungumza kwamba sasa tuone kama watavaa ama hawatovaa. Lakini pia Haji Manara ambaye ni afisa habari wa Young Africans alianza kupost kwenye mitandao yake kwamba mtachagua mtavaa nyekundu au mtavaa ya kijani na njano. Hiyo ni logo ya GSM. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba ambao umekuja kutawaliwa na mambo ya kishabiki, na hapo Simba wao wakaona ni bora wa exercise ile power, kwa sababu wao walionekana kama huu mkataba sio wa maslahi ya mpira, ni mkataba wa kishabiki, una mkataba ambao una sababu za nyuma ya pazia. Ndio maana hawa wamekuja na kuanza kuupigia kelele kwa design hii, na hapo kila mmoja sasa kataka ku exercise extent ya power yake ambayo anayo katika mpira wa Tanzania. Nipe comment yako wewe, unazungumziaje mkataba huu na GSM kujiondoa?
Ah. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,